Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikijulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imejili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, unafahamu kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na Chama. Unafahamu kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara imeelekea ukingoni, imebakia michezo miwili tu kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara na kuweza kushuhudia yale maajabu ambayo wengi waliweza kuyatarajia kuweza kutokea. Ni miongoni mwao ni kuweza kusikia Chama akitoka Wekundu wa Msimbazi na kwenda kujiunga na kikosi cha Young African ambacho msimu huu kinaonekana kuwa vizuri kweli kweli na kuonesha kabisa kwamba wana nia ya dhati ya kwamba wanamtaka Clatous Chota Chama. Mwanzoni waliweza kuzungumza wakisema ya kwamba wanamtaka Kibu Denis Rastaman, lakini Simba wakaweza kufanya mapema haraka, wakaweza kumpatia Kibu Denis mkataba akasaini, na hivyo Yanga kuweza kumkosa Kibu Denis. Sasa imehamia kwa upande wa Clatous Chota Chama ambaye anaonesha nia ya wazi kabisa kuweza kujiunga na klabu ya Young African kwa sababu inavyoelezwa Clatous Chota Chama tayari yupo katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya Young African, huku ikitabainishwa kwamba Chama anatua ndani ya kikosi cha klabu hiyo. Kiungo wa Simba ambaye ni Chama anayemaliza mkataba mwisho wa msimu huu ametajwa kuweza kuhusishwa na Yanga zikiwa zimebaki wiki chache kabla msimu haujaweza kumalizika, na unafahamu kwamba imebakiwa tu mechi mbili tu ambapo utaweza kushuhudia Yanga akikabidhiwa kombe lake. Mkataba wa Chama na Simba unafikia mwisho mara baada ya msimu huu kumalizika, na inaelezwa kuwa Simba bado haijafanya maamuzi ya mwisho kama itamuongeza mkataba kiungo huyo ili kuendelea kusalia naye au vinginevyo, huku yeye mwenyewe akiendelea kuweza kupiga kazi pale Wekundu wa Msimbazi. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa tayari Yanga imeshaanza mazungumzo ya siri na kiungo huyo raia wa Zambia. Chanzo hicho kimesema hadi sasa utata kati ya mchezaji huyo na Yanga ni urefu wa mkataba, huku mwenyewe akitaka apewe miaka miwili na klabu ya Yanga ambayo yenyewe Yanga wamejiandaa kumpa mwaka mmoja tu, akiamini atakuwa msaada wao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pia na mbadala wa Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa inaonekana kubaki kwa Stephane Aziz Ki ni ngumu katika kikosi cha Yanga. Hivyo basi wana imani ya kwamba wakimpata Clatous Chota Chama kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa ni wakati mzuri zaidi kwa wao kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao. Hivyo basi wanasema ya kwamba kumpata Clatous Chota Chama utakuwa ni msaada mkubwa kabisa katika eneo la katikati. Hivyo basi matumaini ya kwamba Yanga wanamhitaji Chama ni makubwa zaidi. Anasema kwamba tusubiri kuona kipi kitatokea kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea, ila Chama mwenyewe ameonyesha kukubali kuja kuvaa jezi ya Yanga msimu ujao, na sisi Yanga anatufaa sana, alisema bosi huyo wa Yanga, huku akiongeza kusema ya kwamba Tunachotaka msimu ujao tuwe na kikosi kizito zaidi ya msimu huu, yaani huyu anayetoka wa moto na anaingia wa moto zaidi, ili ushinde uwe na uhakika ni kuzidi kuwa na wachezaji wazuri zaidi kuweza kufikia mafanikio ambayo tunaweza kuwa nayo. Ukiachana Yanga, pia Azam na wao wako njiani hiyo hiyo ikivizia saini ya kiungo huyo, lakini inaelezwa mwenyewe amewaweka matajiri hao wa Chamazi kama chaguo la mwisho kutokana na kukosa nguvu ya ushiriki wao kimataifa, lakini pia kupigania mataji. Msimu huu Chama ameshaifungia Simba jumla ya mabao 10 yakiwemo 7 ya ligi kuu bara na 3 ya ligi ya mabingwa Afrika, huku asisti zikiwa 8 zikiwamo 7 za ligi kuu na 1 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukija kutizama hapa nazungumzia moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Bwana Haji Sunday Manara, babake mzazi. Yeye ameweza kufunguka na kusema ya kwamba haoni kama kuna haja ya Yanga kuweza kumsajili hapa anazungumzia Clatous Chota Chama, kwa sababu wana imani ya kwamba ni mchezaji ambaye ni wa kawaida. Ni heli hiyo hela ambayo wanataka kuweza kumsajili Clatous Chota Chama, ni heli waiongezee hata kama ni bilioni 2 wampatie kiungo wao Stephane Aziz Ki ili aendelee kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yamezidi kuwa matamu kweli kweli, huku Mamelodi Sundowns wakiweza kumaliza shughuli ya Jonathan Mkude pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ambapo inapoelezwa kwamba mechi mbili za hatua ya robo fainali kati ya Yanga na Mamelodi na zimetosha kumpa mkataba wa mwaka mmoja kiungo Jonathan Mkude kuendelea kusalia Jangwani. Mkude alisajiliwa na Yanga kama mchezaji huru mwanzoni mwa msimu huu baada ya mkungo huyo kutemwa na Simba aliyokuwa ameitumikia kwa takriban miaka 13. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa Mkude, Abubakar Salum Sure Boy wataendelea kubaki Jangwani, huku Zawadi Mauya akitajwa kuweza kumpisha Yusuf Kagoma endapo dili lake litakwenda sawa. Mkude mwenye kwenye mechi hizo alifanya Yanga kuwa na utulivu huku akirahisisha mashambulizi kutokana na kuachia kwake mpira kwa haraka, kwa kasi na pasi fupi fupi na ndefu alipokuwa akiweza kuhitajika kuweza kuzitoa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo tayari Yanga wameweza kuwa mezani kabisa kuliko kuweza kutaka mambo yasiwe mengi, wameweza kumalizana nao watu hao mapema kabisa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ili la Aziz Ki linaendaje na litafikiaje mpaka sasa kufikia hiki kipindi cha usajili, tuone mambo yatakuwaje. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.